Shetani akasema mimi kazi yangu ni kuzunguka zunguka, na lengo la kuzunguka ni kuleta uharibifu juu ya maisha ya wanadamu. Kwa hiyo kazi kubwa, shetani leo anazunguka mtaa hadi mtaa, anaingia nyumba hadi nyumba, anaingia duka hadi duka, na ndio maana unakuta kuna uharibifu upo. Mungu hakuleta watu waumwe, Mungu hakusababisha watu wapate ajali, na hakuna ajali yoyote inayotokana na Mungu, hakuna mauti ya magonjwa inayotokana na Mungu. Yote haya yanasababishwa na shetani, maana ndio kazi yake kubwa kuileta hapa duniani. Sasa naomba unielewe. Jitokeza kwenda kumgongea Nuhu kwamba Nuhu, tunaomba tufungulie, maana tunaona mateso yanazidi. Tulizoea mvua ya kawaida, lakini mvua imekuwa si ya kawaida. Hii mvua si ya kawaida, maana mvua ikupumzika usiku na mchana, mvua ilinyesha kwa sababu ya maovu ya watu. Mungu akasema sitashindana nao, maana hao ni wanadamu na mimi ndiye niliyewafanya. Mpendwa Bwana, sikiliza jioni ya leo, yamkini umehubiriwa injili kila mahali, lakini umekuwa ni mtu wa kupuuzia, umekuwa ni mtu wa dharau, umekuwa ni mtu wa kuendekeza dhambi, umekuwa ni mtu wa kuendekeza mabaya. Kama kipindi kile cha Nuhu, wako watu waliofanya uovu, wako watu walioendekeza uasherati, kuna watu ambao walifanya uzinzi, waliona kama kwao ni kawaida. Maandiko yanasema wazi, watu walikuwa wanaoa na kuolewa, watu walikuwa wananunua na kuuza. Ni kama nyakati za leo, Mungu tunapohubiria habari za Bwana kwamba ziko nyakati za mwisho ambazo zinakuja. Wanadamu wamekuwa na kiburi, wanadamu wamekuwa na dharau. Maandiko yanasema wazi, iko siku ya mwisho ya kiyama ambayo dunia itatetemeshwa, wanadamu wote watakamatwa na nguvu za Mungu, watateswa na kusulubiwa. Ni kama nyakati zinazo leo, wako watu ambao wanakula na kunywa, lakini wamesahau habari za Mungu wao. Wako watu wanaolewa na kuoa, wamesahau habari za Mungu wao, wamekuwa bize na mambo ya dunia. Hata kipindi kile cha Lutu, ile Sodoma na Gomora, Lutu aliwaambia wanadamu, acheni uovu, acheni mabaya, maana kuna moto unakuja kuteketeza miji miwili hii. Lakini watu walidharau, watu walipuuzia. Kuna watu ambao walikuwa ni wataalamu wa kiburi, watu ambao walikuwa na dharau zao, lakini Mungu akasema siku yao ni moja. Hiyo siku ikishuka hakuna atakayejitetea. Tunaona maandiko yanasema wazi, Sodoma na Gomora ikateketea kwa kiberiti, ikawaka moto, mji mzima ukaangamia, isipokuwa Lutu na familia yake ndio waliopona. Hata nyakati za leo hakuna atakayesalia. Yako mazingira ambayo unaweza ukayaishi yakakufanya msahau Mungu wako kabisa. Iko familia ambayo unaweza ukazaliwa na ukausahau Mungu wako kabisa. Hata nyakati za leo yako mazingira yamebadilisha tabia za watu. Unaweza ukaishi mazingira ambayo watu wapo lakini hawamchi Mungu, na wewe ukajikuta upo katika hayo mazingira. Unaweza ukazaliwa kwenye familia ambayo ni wapagani na wewe ukajikuta ni mpagani. Kwa hiyo yako mazingira ambayo yanaweza yakabadilisha tabia ya mtu, na ndio maana mji wa Ninawi ulikuwa na mazingira ya kutomcha Mungu wao. Kwa hiyo kila aliyekuwa anazaliwa alikuwa hamchi Mungu. Siwezi kujua haya mazingira ya kishemshemu watu wanaishi kwa tabia gani, lakini nataka nikuonyeshe jioni ya leo kwamba mazingira yanaweza kabadilisha tabia yako. Unaweza ukajiunga na vijiwe ambazo havimchi Mungu na wewe ukajikuta humchi Mungu tena. Unaweza ukajiunga kwenye vijiwe vya kuvuta bangi na wewe ukajikuta unavuta bangi. Tunaona watu wengi jinsi walivyobadilishwa na mazingira. Tunaona kina mama wamebadilishwa na mazingira. Unaweza ukahamia nyumba ya wambea na wewe ukajikuta ni mbea. Unaweza ukahamia sehemu ya makahaba na wewe ukajikuta na wewe ni kahaba. Unaweza ukakaa na majambazi na wewe ukajikuta ni jambazi.
Ndio.
Na ndio maana kuta maandiko kama Waswahili wanavyosema kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa hiyo hata mazingira yanaweza kubadilisha tabia ya mtu. Yamkini uko hapa leo naishi haumchi Mungu wako kwa sababu gani? Mazingira ambayo unayaishi sio yale ya kuonyesha kumcha Mungu. Unaweza ukawa hauna muda wa kwenda kwenye nyumba za ibada kwa sababu watu wote waliokuzunguka hawaendi kanisani, na ndio maana hata wewe huna muda wa kwenda ibada, na ndio maana umesikia habari kama hizi, watu wengi wanaungana kwa pamoja kwamba huu ni ujinga, hizi ni kelele, kwa sababu wote waliokuzunguka hawamchi Mungu. Pia hata leo tunaona watu wengi wakiwa wanabadilisha tabia zao. Wako watu ambao walitoka vijijini wakiwa na tabia njema, walipoingia mjini wamekutana na mambo ya ajabu, na wao wakabadilisha moja kwa moja. Kwa hiyo mazingira, hakuna mzee awezaye kutangaza Injili, ni kijana ndiye anayeweza kutangaza Injili. Na ndio maana Mungu anasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Kwa hiyo shetani naye anajua.
Jinsi ya kubadilisha ulimwengu huu. Amekamata mioyo ya vijana, anawatesa vijana katika mambo ya anasa. Amekamata vijana waendelee kuishi katika dhambi. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 119 mstari wa 9, maandiko yanasema ni jinsi gani kijana aweze kusafisha njia yake, ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Ziko njia za vijana ambazo zimeharibiwa, njia za vijana ambazo zimekuwa ni potofu kabisa, na matokeo yake siku za ujana wao, siku za uzee wao zinakuwa siku zenye kilio. Kwa hiyo nyakati hizo nazo watu wamepofusha fahamu zao, wanaona kumcha Mungu mpaka uwe mzee, wanaona kumcha Mungu mpaka uwe umeshazeeka kabisa, sio bado ukiwa ni kijana. Kwa hiyo shetani amekamata mioyo ya vijana, anawatesa na kuwasulubisha katika dhambi ili wasifikie hatima ya kumcha Mungu wao. Na ndio maana hata Adamu na Hawa walipoweka katika bustani ya Edeni, shetani alienda kuwakamata akiwa bado vijana, kabla hata hawajazeeka, kwa sababu alijua mpango wa dhambi unatumia kwa vijana. Mpango wa dhambi hautumiki kwa wazee. Mpango wa vijana wa dhambi unatumika kwa vijana. Na ndio maana akaenda akamkamata Hawa, akamdanganya akiwa katika bustani ya Edeni. Kipindi hicho Hawa bado ni binti, bado hajazaa hata watoto, na Adamu alikuwa bado ni kijana. Kwa hiyo alijua kabisa nikiwakamata Hawa watamwacha Mungu wao. Nguvu ambazo zilitakiwa zitumike kwa kumcha Mungu nitazileta zitumike kwa shetani. Kwa hata nyakati za leo shetani amekamata nguvu za vijana ili ziendelee kuharibu ufalme wa Mungu, ziendelee kuteketeza ufalme wa Mungu, ziendelee kuinua ufalme wa shetani. Na ndio maana kuna vijana wengi wameharibiwa katika dunia tulionayo. Vijana wamekuwa ni wavuta bangi, vijana wamekuwa ni walevi. Shetani amekamata mioyo yao kwa sababu anajua nguvu hiyo nikiachia itaeneza habari za Mungu. Unaona vijana ambao wamekuwa ni makahaba, tunaona mabinti, sio mzee ndiye anayejiuza, ni mabinti ndio wanaojiuza. Wako mitaa mbalimbali ambao wanaendelea kuuza miili yao. Kwa shetani amekamata mioyo yao, wanaona mpaka tutese kwanza dunia, sisi hatuna nafasi ya kumcha Mungu, sisi mpaka tuzeeke ndio tumche Mungu. Na ndio maana kuna shetani amekamata mioyo yao. Hebu tafakari kijana ambaye unanisikiliza jioni ya leo, ambao unasema nafasi yangu ya watoto wanne watano bado hawajaolewa. Kwa shetani amekamata mioyo ya mabinti, wamekuwa ni makahaba, wamekuwa na vitoto mitaani, na watoto wamekuwa wana baba zao, wamekamata hata wavulana, wanazalisha zalisha ovyo kwa sababu hawajamcha Mungu wao. Mungu anasema mkumbuke wakati wa ujana wako, kama vile siku mbaya za uzee hazijafika ambazo utalia na kujuta. Kijana ambao unanisikiliza, wewe ambao leo unasema pesa dunia, na kuambia uzee wako utateseka, uzee wako utahangaika. Leo ni kijana na nguvu, unadharau habari za Mungu. Umekuwa ni kijana mwenye ufahamu, unadharau habari za Mungu. Mungu anataka umche ukiwa na nguvu zako zote. Mungu anataka umwabudu ukiwa na nguvu zako zote. Si wakati wa kudharau ujana. Maandiko yanasema mtu yeyote asiudharau ujana wako. Ujana wako utakiwa utumie kwa kumcha Mungu. Haitakiwi ujana wako utumie kwa kuvuta bangi. Haitakiwi ujana wako utumie kwa kufanya uzinzi. Haitakiwi ujana wako utumie kwa kuvuta sigara. Mungu anataka ujana wako utumie kwa kutangaza habari njema. Mungu akamfuata Daudi akiwa bado ni kijana, akasema nimekuita ukiwa na nguvu zako zote ili uje niabudu. Na ndio maana Daudi aliweza kumshinda Goliath kwa sababu Mungu anajua nikimwokoa kijana ana uwezo wa kuharibu ufalme wa giza. Ukiwa ni mzee hautaweza tena, utabaki ni kuteseka. Kule maisha yanatengenezwa kwa bado ni kijana, ili upate shida wakati wa uzee wako ni kutengeneza ujana wako kwa mbaya, ili uzee wako uwe na furaha ni kutengeneza ujana wako leo, ili uzee wako uwe na amani ni kutengeneza ujana wako leo. Tunapoona watu wanazeeka katika uzee mwema ni kwa sababu ujana wao walitumia vizuri. Watu ambao wanazeeka uzee wao mbaya kwa sababu ujana wao walitumia vibaya. Ni wakati wa kubadilika kijana, ni wakati wa kumgeukia Mungu wako aliyekuumba. Mungu anakuita ukiwa bado kijana, ni wakati wa kuacha njia mbaya. Na ndio maana vijana wamekuwa na uharibifu mkubwa. Vijana ndio wanaokesha kwenye mabaa, vijana ndio wanaokesha kwenye madisko. Hauwezi ukaingia kwenye disco ukakutana mzee, utakuta ni vijana, kwa sababu wameharibiwa roho zao, wameharibiwa roho zao. Shetani anakamata vijana leo. Shetani adili na wazee, shetani adili na vijana. Anajua hawa nikiwakamata ufalme wa Mungu utakufa. Anajua hawa nikiwakamata mambo ya Mungu hayataendelea. Na ndio maana nimekupa mfano mmoja wa Adamu na Hawa. Hao walichukuliwa kabla bado ni vijana, wakaharibu ufalme wa Mungu, na Mungu akawafukuza katika bustani ya Eden, akasema tokeni mbele zangu, maana nyinyi mmelaaniwa pamoja na ardhi yenu. Kwa hata leo wako vijana ambao wanaishi maisha yenye Amini Yesu afungue maisha yako. Yeye alikuja kutangaza uzima, hakuja kutangaza dini ya mtu. Amekuja kutangaza uzima wa maisha yako. Lolote ambalo unalipitia leo, shetani aliyoliharibu katika afya yako, Yesu anarejesha afya tena. Mwanamke aliharibiwa afya yake, Yesu akarejesha afya. Ni jambo gani unalopitia leo? Iwe ni biashara yako imeharibiwa, Yesu anakuja kuirejesha tena. Iwe ni mtaji wako ulikufa, shetani aliua mtaji wako, Yesu anarejesha tena. Yeye ndiye Bwana wa marejesho, yeye ndiye Bwana wa ufufuo, yeye ndiye Bwana wa uzima. Ukimwamini yeye, magonjwa yanakaa pembeni. Ukimwamini yeye, wachawi wanakuwa pembeni. Ukimwamini yeye, hata maruhani zinakaa pembeni. Iwe ni vinyamkera utavikera, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu hamna vinyamkera. Ukiingia mahali penye vinyamkera naona vikera vinaanza kupiga kelele. Haleluya! Maana amekuja Bwana wa ufufuo, amekuja Bwana wa uzima. Watu waliomkimbilia yeye wamepokea uzima wa maisha yao. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana, shangilia kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Nataka nikaweke pause. Ukisikia pause hiyo inaendelea. Kesho tuko hapa mapema kabisa. Nataka niende na muda ili serikali yetu tuende nayo vizuri. Yaani kesho fika tunainua habari njema za Mungu zitangazwe kila mahali. Iwe kwenye ndoa yako, Mungu akaachilie miujiza. Iwe kwenye familia yako, Mungu akaachilie uzima. Iwe ni mateso ya usiku, Mungu akaleta ukombozi. Shangilia kwa Bwana.
Tabasamu kama lote. Sauti itatoka huko. Usikimbie sana.